Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana kimichezo hapa. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe hapo kwenye alama nyeusi, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza kikengele. Klabu ya Yanga hii leo ilisema kwamba saa 3 kamili itaweza kuwajulisha wanachama wake na mashabiki wake, je, kutakuwa na sajili mpya au kutakuwa na kitu gani? Na hatimaye imefika saa 3 sasa wakaposti hii, wameposti posti ya kumwongezea mkataba Bakari Nondo Mwamnyeto, wenyewe wanapenda kumuita captain wa ushindi, ambaye ameongezewa mkataba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo ana takriban misimu miwili ambayo atakuwepo katika klabu ya Da Young Africans. Kwa hiyo Yanga saa 3 hii wameposti kumwongezea mkataba, na utakumbuka tu kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto yeye alitoka katika klabu ya Coastal Union mpaka kuja katika klabu ya Da Young Africans, na alinunuliwa kwa shilingi milioni 90 kutoka Coastal Union kuja mpaka klabu ya Da Young Africans, na ameweza kuitumikia mpaka leo kuweza kuongezea kwa mkataba wa miaka miwili mpaka mwaka 2026. Kwa hivyo Yanga leo wameweza kutia tena saini kwa ajili ya kuweza kumwongezea captain wao mkataba mwingine, captain wa ushindi wenyewe wanapenda kumuita hivyo. Kwa hivyo Yanga msimu ujao watakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Zipo tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikiongelea kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba huenda akaenda katika klabu ya Simba. Basi hizo tetesi nikwambie tu kwamba zimekwisha tayari. Bakari Nondo Mwamnyeto ameshaongezewa mkataba katika klabu ya Da Young Africans. Kupitia peji yao wameposti captain wa ushindi wenyewe wanapenda kumuita hivyo, captain wa makombe wanapenda kumuita hivyo. Kwa hiyo tayari ameshaongezewa mkataba na msimu ujao atavaa jezi ya kijani pamoja na njano akitumikia klabu ya Da Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa kuweza kufanya kitu kama hicho. Lakini pia zipo tetesi nyingi ambazo bado zinaendelea kutokea katika klabu ya Da Young Africans, na kama unavyojua Engineer Hersi alizungumza kwamba klabu ya Da Young Africans yenyewe msimu huu itasajili wachezaji ambao wana uzoefu katika mashindano ya CAF Champions League, kwa sababu Yanga ameingia katika mashindano ya CAF Champions League, kwa hiyo anahitaji kufanya vizuri katika misimu hiyo. Lakini pia katika ligi ya Tanzania pia utakumbuka pia anahitaji kuchukua tena ubingwa katika msimu ujao. Msimu uliopita alichukua ubingwa, hivyo anahitaji tena ubingwa kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo Engineer Hersi alizungumza hayo mengi, Engineer Hersi mengi sana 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 kwamba atasajili. Wa kwanza ni Chama ambaye amesajiliwa na ana uzoefu katika mashindano ya CAF Champions League. Pia Bakari Nondo Mwamnyeto pia ambaye ameongezwa mkataba na Da Young Africans pia naye ana uzoefu katika mashindano ya CAF Champions League na ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo tuwapongeze sana Da Young Africans kwa kuweza kuwa na kikosi bora cha msimu ujao ambacho kitasababisha Yanga iwe katika timu nzuri barani Afrika. Subscribe, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari nyingi za kimichezo. Asante.